Hujambo na karibu tena katika uwanda wetu wa fasihi. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Katika kipindi hiki cha leo nimekuandalia makala mengine mazuri ambayo yatakuhamasisha zaidi kuhusu novela ya Mshale wa Matumaini. Na katika novela hii leo tunaangazia muhtasari wa sura ya 7. Kifo cha Zahara kilimgusa sana Zingo. Siku nyingi alishinda akimwaza mama yake. Alitamani pia kukutana na baba yake. Alijuta kuzaliwa katika nchi ya Doneka iliyokuwa na misukosuko mingi ya ukosefu wa amani. Tegemeo lake la matumaini lilisalia katika kitabu cha Mshale wa Matumaini. Hapo alipata kufahamu kuwa maisha yanapanda shuka nyingi na ni muhimu mtu kujithamini kwa hali zote. Rafiki wa karibu Deno mara kwa mara alimshauri asikate tamaa. Hakuwa na matumaini ya kuendelea na masomo, lakini mzee Msambale alimnasihi aendelee. Shuleni alikuwa na matumaini ya kufanya vyema ili apate ufadhili wa masomo kule Uswizi. Jumapili moja walipanga kumjulia hali mzee Msambale kwake. Baada ya mazungumzo ya muda waliamua kusikiliza matangazo ya redio. Ilikuwa idhaa ya BBC Habari za Afrika. Jioni hiyo habari zilizogonga vichwa vya habari zilihusu kushikwa kwa magaidi sugu nchini Doneka. Jina la Kadurenge mla watu lilitajwa miongoni mwa magaidi hao. Kumbukumbu za jinsi Kadurenge alivyokuwa amewasababishia mateso ziliyasonga mawazo yao. Habari hizi ziliathiri uhusiano kati ya Zingo na wenzake Mzee Msambale na Deno. Jambo lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa hivyo tumekunjia jamvi katika swala la habari zilizoathiri uhusiano kati ya Zingo na wenzake. Hapo chini nimekuandalia zoezi ambalo litakusaidia kufahamu maswala ambayo tumeyazungumzia katika sura hii. Swali la kwanza ni eleza matukio makuu katika sura hii. La pili ni matukio haya yanaathiri vipi wahusika? Matukio hayo yanawaathiri vipi wahusika? Nimekuwa mwalimu wako wa fasihi Bwana Echakara. Endelea kuyafuatilia makala haya ili unufaike. Kwa heri.